Were released the results of the 2021 class of KCPE. But then let's shift our focus to politics, and Azimio la Umoja team led by COTU Secretary General Francis Atwoli has lashed out at Kenya Kwanza's William Ruto, saying he should stop invoking Raila Odinga's name in the leaked plan to impeach President Uhuru Kenyatta. Speaking in Kakamega on the final day of Raila's Western tour, former Gatanga Member of Parliament Peter Kenneth said the president's revelation to Gikuyu elders that his deputy wanted to impeach him was believable and the DP must deal with it without mentioning Raila. Willie Lusige reports.
The Azimio la Umoja team led by COTU Secretary General Francis Atwoli and ODM party leader Raila Odinga marked its final day in the four-day Western tour by traversing Shinyalu, Malava, Lugari and Likuyani constituencies.
Baba, ile utafanyia watu wa hapa ni kuweka lami kutoka pale junction ipite hapa mpaka ifike forest.
Raila atapokuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hakuna kijana yeyote hapa Kambiri, hapa Western, hakuna mama yeyote atakayebebwa kwa wheelbarrow.
Western leaders led by Atwoli lashing out at their Kenya Kwanza opponents and insisting that they will make sure that the Deputy President William Ruto does not win the August 9 polls.
William Samoei Ruto hatakuwa president. Si nilisema hivyo?
Atwoli hit at ANC leader Musalia Mudavadi for labeling the ODM chief a state project, saying that it was in fact Musalia who was a project of Deputy President William Ruto.
Nikamwambia mkitaka kiti mtoke mpasue njia. Kama si hivyo muunge Raila Amolo Odinga mkono. Musalia anasema Raila atakuwa anakuwa controlled kama remote. Saa hivi nani anakuwa controlled kama remote?
Atwoli warning that the Azimio la Umoja will make sure that all the aspirants from the Kenya Kwanza team won't get majority of seats from Western region.
Niliwakataza nikawaambia Khalwale hatakuwa governor wa Kakamega. Si nilisema hivyo? Tena ile anawapangia Kakamega ni Ruto. Anasema huyu mtoto mdogo huyu anaitwa Malala awe governor na Khalwale kwenda senator.
Leaders from the Mount Kenya region led by Peter Kenneth insisting that Mount Kenya region is now fully behind Raila Odinga under the guidance and advice of President Uhuru Kenyatta, and Ruto should stop complaining about Uhuru's political stand.
Vindu vichenjanga. Watu wameanza kufuata Mheshimiwa Raila Amolo wakiongozwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa hii makasiriko tunaona kwa runinga ya Bwana Ruto ni ya nini?
On last week's President Uhuru Kenyatta's statement to elders who paid him a courtesy call at State House that he was not backing Ruto's presidency because Ruto wanted to oust him using parliament, Kenneth regretted that Ruto has now turned things around, blaming Raila for the impeachment plot in a desperate attempt to seek sympathy from the public.
Ruto anadanganya watu jana hadharani ati ya kwamba mheshimiwa alikuwa asaidie yeye wafanye impeachment, na yeye ndiye alikuwa deputy president, yeye ndiye angekuwa president. Na ndio nawaambia mchunge hiyo chama ya Ruto, hiyo udaku hiyo, lazima mchunge asiwaletee udaku hapa.
Raila, who received defectors from other parties to ODM during his Western tour, said that he was headed to State House and urged the Mulembe Nation to turn out in large numbers to vote for him on August 9th.
Wakati huu ndio tuna nafasi kubwa yeye kuwa rais wa Kenya. Nataka akiwa rais wa Kenya tuwe karibu na yeye.
In his final day of his Western tour, Raila maintained that he will revive the economy in his first 100 days in office.
Na stima vilevile itarudi chini ili watu wote wanaweza kumudu sawasawa ya hali ya maisha. Mbolea nimesema tutatoa 6,000 kwa gunia, tarudi 2,000 kwa gunia.
On his final day of Western tour, ODM party leader Raila Odinga and Azimio la Umoja presidential candidate has promised to revive the ailing sugar sector, improve the health sector, and apart from that also lower the cost of living. Willis KTN News, Malava, Kakamega.
So now, meanwhile, Deputy President William Ruto has said leaders should